And further directions therein.
Uhasama wa kisiasa kati ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na ndugu wake mdogo ambaye ni mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi umeibuka tena, huku wawili hao wakitofautiana kisiasa hadharani katika kile kinachoonekana kama shambulizi kwa ndugu mkubwa Wanyonyi ambaye sasa analenga kiti cha ugavana wa Bungoma. Aliwakosoa viongozi anaodai wanajilazimisha kwa wananchi, akisema ndicho kilichosababisha chama cha Ford Kenya kupoteza kiti cha uwakilishi wadi wa Chwele kilichonyakuliwa na mgombea huru. Kama anavyoripoti mwandishi wetu wa maswala ya kisiasa Chris Thairu, kivumbi kingine cha kisiasa kinanukia kati ya ndugu hao, huku Wetangula akisemekana kumuunga mkono mgombea wa Ford Kenya, naye Wanyonyi akitarajiwa kuingia ulingoni kupitia tiketi ya chama cha ODM.
Ni mvutano wa kindugu unaochochewa na tofauti za kisiasa. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mdogo wake mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi
Mheshimiwa Tim.
mara kadhaa hawapikiwi kwenye nyungu moja katika uwanja wa siasa. Uchaguzi mdogo uliohitimika hivi majuzi umefufua tena tofauti zao baada ya mgombea wa Ford Kenya Vincent Maunda kushindwa katika wodi ya Chwele Kabuchai na mgombea huru Eric Wekesa. Ingawa Wanyonyi hakumtaja mtu mmoja kwa moja, lawama zake zilielekezwa kwa kakake mkubwa Moses Wetangula, akimutumu kwa jaribio la kuelekeza wapiga kura katika njia ambayo hawakuitaka.
The people who have believed that they can get power by force. Sindio? In Kabuchai here, recently, when they tried that, it didn't work. Sindio? The people whom they were selling hiyo walker walikataa na wakapiga kura the way they did. Sindio? So nobody can force you to do what you don't want to do unless you want to do it yourself.
Wanyonyi ambaye ametumikia eneo bunge la Westlands kwa awamu ya tatu mfululizo amehamisha mizizi yake ya kisiasa katika kaunti ya Bungoma na sasa analenga kiti cha ugavana kupitia chama cha ODM. Kwa miaka mingi chama cha Ford Kenya kimetawala siasa za Bungoma kutokana na kuwa ngome ya Spika Wetangula, na hofu imekuwepo kwamba chama hicho huenda kikaweka mgombea kumpa upinzani mkali ndugu yake Wetangula.
You are my last line of defense.
And the same Eric, there's somebody who took Eric and took him to the party leader of Ford Kenya. Akasema, "Mheshimiwa, patia kijana ticket ya Ford Kenya, he will deliver this seat even without you sweating." Wakakanga hapo wakasema huyo ni msidi mtu wa nani, wakamwacha. Si imefanya vile ilifanya. Saa hii they are sitting somewhere blaming each other. I don't know who did what. I don't know who did not do what.
Gavana wa sasa wa Bungoma Ken Lusaka alichaguliwa kupitia tiketi ya Ford Kenya sawa na seneta wa sasa wa kaunti hiyo Wafula Wakoli.
Sisi viongozi wa Nairobi.
Katika uchaguzi wa mwaka 2022, Tim Wanyonyi alilazimika kuachana na ndoto zake za kuwania ugavana wa Nairobi baada ya muungano wa Azimio kumteua Polycarp Igathe na hivyo kurejea Westlands ambako alishinda kwa urahisi kupitia ODM. Mpaka sasa Wetangula hajajitokeza kuunga mkono azma ya ndugu yake hadharani kuwania ugavana wa Bungoma. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Chris Thairu inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo. Nachukua pumziko fupi mno, usiende mbali, kuna mengi ambayo tumekuandalia kwenye awamu ya pili, ikiwa ni pamoja na matokeo ambayo yanatarajiwa ya tathmini ya KJSEA, wanafunzi au watahiniwa waliofanya tathmini ya gredi ya 9. Usiende mbali mtazamaji.